Sasa unaposema sisi tusitetee uhai wa mtu, Mdude haonekani sasa hivi. Kijana yule anaitwa Mdude yule alikuwa ana criticize au anachambua mambo ya siasa ya nchi, wengine hawafurahi. Sasa unaposema tusimtetee wakati sisi kazi yetu ni kutetea uhai wa mtu, unatuambia tuache kuhubiri dini na kazi yetu ni kufundisha. Linda uhai wa mtu. Kama amekosea, tumeshaweka taratibu. Kuna polisi, kuna mahakama, kuna magereza. Fuata hivyo. Kwa nini asionekane? Ali Kibao amekamatwa kwenye halaiki mchana. Mimi natoa mfano mpaka siku ya mwisho. Kijana anaitwa sijui nani huyo, Soka. Ameitwa kituo cha polisi, haonekani mpaka leo. Sasa unasema si tunyamaze? Uovu ule lazima tuukemee. Sasa kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu, tunawaambia wale wanaoyafanya wayaache. Na tutaendelea kuwaambia na hatutaacha, tutaendelea kuyaambia. Vinginevyo kazi ya Mungu na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu asipomsikiliza Mungu, yeye mwenyewe atajifanya kuwa Mungu. Na sisi tunamtetea Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu abaki kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio kazi ya kila mtu, kila mwanadamu anaitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa kama anataka uongozi, linda utu wa mtu, fanya watu wafurahie ustawi wa shughuli zote, waletee watu ustawi wao, wafanye watu wajitawale, fanya watu washikamane, leta upendo kati. Lakini tuna tunu ambazo sisi Wakatoliki tunazijivunia katika masuala ya siasa ni kusimamia ukweli ulivyo. Hatuangalii umesemwa na nani. Kwa Tanzania kuna vyama vingi. Ukweli unaweza kusemwa na mwanachama yeyote wa chama chochote. Sisi kwa sababu ameusema ule ukweli, tutaunga mkono ule ukweli, lazima tuunge mkono na tumwambie hiki ni kizuri, ni mfano mzuri kwa wenzako. Lakini vile vile kuna kuangalia haki ya mtu, ni haki yake ndio. Unasema si tunyamaze? Uovu ule lazima tuukemee. Sasa kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu, tunawaambia wale wanaoyafanya wayaache. Na tutaendelea kuwaambia na hatutaacha, tutaendelea kuyaambia. Vinginevyo kazi ya Mungu na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu asipomsikiliza Mungu, yeye mwenyewe atajifanya kuwa Mungu. Na sisi tunamtetea Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu abaki kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio kazi ya kila mtu, kila mwanadamu anaitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa kama anataka uongozi, linda utu wa mtu, fanya watu wafurahie ustawi wa shughuli zote, waletee watu ustawi wao, wafanye watu wajitawale, fanya watu washikamane, leta upendo kati. Lakini tuna tunu ambazo sisi Wakatoliki tunazijivunia katika masuala ya siasa ni kusimamia ukweli ulivyo. Hatuangalii umesemwa na nani. Kwa Tanzania kuna vyama vingi. Ukweli unaweza kusemwa na mwanachama yeyote wa chama chochote. Sisi kwa sababu ameusema ule ukweli, tutaunga mkono ule ukweli, lazima tuunge mkono na tumwambie hiki ni kizuri, ni mfano mzuri kwa wenzako. Lakini vile vile kuna kuangalia haki ya mtu, ni haki yake ndio.